Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya timu za taifa, ambapo kwa sasa tunashuhudia ligi mbalimbali duniani zimeweza kusimama kwa ajili ya kupisha kalenda inayotambulika na FIFA. Kwa sasa kuna michuano mikubwa inayosimamiwa ama inayotambulika na FIFA kwa ajili ya timu za taifa. Kwa hiyo tunaona barani Afrika kwa sasa ni muda sasa wa kwenda kutafuta nafasi za timu za taifa kwenda kushiriki michuano mikubwa ya AFCON 2024. Klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC wakiwa nafasi ya pili, huku katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika klabu ya soka ya Simba Sports Club wanakamata nafasi ya pili katika kundi C na tayari wameshakata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kutokana na Simba kufanya vizuri, basi tunaona timu za taifa nyingi zinaitazama klabu hii na kuchukua wachezaji. Kwa hiyo Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imetoa wachezaji wengi katika majukumu ya timu za taifa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine tutakwenda kukuambia orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameitwa katika majukumu ya uwakilishi ama kwenda kuzipambania timu za taifa, wachezaji katika kikosi cha Taifa Stars na nje ya taifa la Tanzania. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri barani Afrika. Tukienda kuanzia orodha ni kama ifuatavyo. Katika timu ya taifa ya Tanzania, Simba Sports Club imeweza kutoa wachezaji watatu tu. Tunaona Simba wameweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Manula. Huyu ndiye golikipa namba 1 wa Simba na golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Simba mchezaji wa pili katika timu ya taifa ambao wameweza kumtoa ni Beno Kakolanya, golikipa namba 2 wa Simba Sports Club, na mchezaji mwingine katika timu ya taifa ya Tanzania ni Mzamiru Yasin Selemba, ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Simba Tanzania wametoa wachezaji watatu tu. Nje ya Tanzania, klabu ya soka ya Simba katika wachezaji wa kigeni, katika wachezaji 12 ambao waliweza kuwasajili, basi ni wachezaji watano wameweza kuitwa katika timu zao za taifa, ikionyesha kwamba scouting ya Simba ilifanya jambo sahihi kuweza kuwasajili wachezaji sahihi ambao watakwenda kutambulika mpaka kwenye mataifa yao. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ni Peter Banda. Peter Banda ni raia wa Malawi. Mchezaji huyu ameweza kujumuishwa katika kikosi cha Malawi ambacho kitakwenda kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON 2024. Mchezaji wa pili ni Enoki Inonga Bakavarani. Henock Inonga Baka Varane ni raia wa DRC Congo, ambapo tunaona DR Congo ni miongoni mwa taifa ambalo kupata namba ama kuitwa katika timu ya taifa ni shughuli pevu, lakini hakika kocha wa Congo ameweza kuiona shughuli inayofanywa na Henock Inonga Baka Varane, kwa hiyo ameweza kujumuishwa katika timu ya taifa ya Congo. Mchezaji wa tatu ni Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho kwa mara ya kwanza ameweza kuweka historia ya kuitwa timu ya taifa ya Senegali, ambapo tunaona hii ni senior timu. Ameweza kuweka rekodi ya kuwa mchezaji anayecheza ligi ya Kitanzania kuitwa katika timu ya taifa ya Senegal. Tunajua Senegal ni taifa ambalo lina nguvu kwelikweli katika masuala ya soka barani Afrika, na Pape Sakho ndiye mchezaji pekee kutokea ligi ya Afrika aliyejumuishwa Katika timu ya taifa ya Senegali. Lakini mchezaji wa nne ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza ameweza kujumuishwa katika timu ya taifa ya Burundi. Na mchezaji wa mwisho wa tano wa kigeni ambaye Simba ameweza kumtoa ni Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, kutokana na uwezo ambao anauonyesha kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi ameweza kujumuishwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuitumikia taifa la Zambia. Hiyo ndio orodha ya wachezaji watano wa kigeni, ukijumuisha na wale wachezaji watatu wa national team ya Tanzania, unapata idadi ya wachezaji 8 ambao Simba wameweza kuwatoa katika majukumu ya uwakilishi wa kitaifa. Asante, bye bye.